Leo katika Milele Breakfast.
Katika maeneo yale ili kuweza kuwafurusha wakazi ambao wako katika maeneo hayo. Hadi kufikia sasa inasemekana kwamba serikali ina target nyumba 10,000, nyumba 10,000, na kunao wale wakazi ambao wamesema kwamba hawatasubiri purukushani na serikali, wameanza tayari harakati zao za kujiondoa wenyewe pale. Lakini swali ambalo tunajiuliza leo hii, ikiwa tayari baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya Rift Valley wametoa wito kwamba wazazi wapeleke watoto shuleni, katika shule tu zile 15 ambazo ziko katika msitu wa Mau, kunao viongozi ambao wamesema kwamba wazazi wapeleke watoto shuleni, wasiogope kabisa. Ila kunao viongozi wengine ambao ni upande wa serikali ambao wanasema kwamba wazazi wasipeleke watoto shule na familia zianze kutoka zenyewe kwa amani. Nayo sauti tu baadhi ya viongozi ambao wameongelea kuhusiana na swali hili. Msikilizaji, katika Kivumbi nataka tusikie sauti hii.
We are not going anywhere and he must listen right. Hatutoki Mau. Sisi si wageni Kenya. Try and evict us and you will see the reaction.
Iwapo waziri anafika mahali ambapo anaamka tu siku moja na kusema hivi vyeti miliki ni gushi, kwa hivyo yeye anacheza siasa na hatuwezi kumruhusu kufanya upuzi kama huo katika serikali hii.
Waziri ambaye anaongelewa ni Waziri Tobiko ambaye alikuwa na haya kusema.
The government is doing what all of us have been crying for for the last 2 decades, for people to be able to leave our water towers, to live, to conserve the environment. What Keriako Tobiko is doing is something which is godly, something that will help future generations.
Naye pia Seneta Ledama alisema haya.
The government is doing what all of us have been crying for for the last 2 decades, for people to be able to leave our water towers, to live, to conserve the environment. What Keriako Tobiko is doing is something which is godly, something that will help future generation.
Kazi kwako msikilizaji, ndo Kivumbi asubuhi hii ya leo, swali ambalo linawaacha watu wengi katika msitu ule wa Mau wakiwa na hatihati, wasijue kuna kwenda kuwa namna gani, ingawa serikali ikiwa inaongozwa naye Natembeya amewadhibitishia tu kwa wakazi wa eneo lile. Natembeya ni yule George Natembeya ambaye ni Rift Valley Regional Commissioner, amewahakikishia tu wakazi wa eneo lile kwamba harakati hizi hazitafanywa kwa nguvu, zitakuwa zinafanywa katika hali nzuri ambayo italinda maslahi ya wakazi wa eneo lile. Kuna wanafunzi 4600 ambao leo hii huenda wasiingie shuleni kwa sababu shule zao zitakuwa zimefungwa. Kumbuka msitu wa Mau ndio East Africa's largest water tower. East Africa, sio Kenya tu, katika Afrika Mashariki nzima ndio msitu ambao unasaidia zaidi katika masuala ya mazingira. Ndio maana serikali imeamua kwamba sharti watu wahame. Lakini swala ambalo Jalango anauliza hapa, ambalo mwananchi Wanjiku wa kawaida ni nani atakayemtetea?
Nani atamtetea? Nani atakayemtetea?
Na ndio swala tunalouliza katika Kivumbi.
Yule ambaye alitoa pesa yake akanunua ile shamba na akachukua na kwa mkono yake amebeba hati miliki.
Ndio. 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 Ndio.
Hati miliki ambayo saizi inasemwa ni gushi.
Ndio.
Is fake.
Ndio.
Lakini ukienda ukafanya search kabisa pale Ministry of Lands, unapata kuwa lile shamba lilipewa na hati miliki yani title deed ni ya yule yule mama pale.
Ndio. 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 Kweli kabisa.
Unanipata? Usiku wa leo baridi anze kuwapiga watoto wasijue wanaenda wapi, ila hao walitoa pesa yako na kununua.
Ndio.
Nani atatetea hawa jamani?
Kunayo issue kwamba Natembeya alikuja kauliza tu, yeye mwenyewe akauliza. Sasa ikiwa wewe ume encroach, ku encroach ni kuingilia shamba la mtu. Ikiwa wewe umeingilia shamba langu, alright, umeingilia shamba langu, umekuja pale umelivamia kwa mfano, kisha baadaye lile shamba langu ukaliuza, na kunao maafisa wa serikali tu ambao wanaweza kukusaidia katika hiyo harakati ya kuuza hilo. Wapo tu Kenya hii, tunajua wazi wapo, na ukasaidia tu, inamaanisha kwamba umefanya jambo la sawa. Ni swali tu alikuwa anauliza pale. Umevamia shamba la mtu, manake anasema kwamba hili shamba ni mali ya serikali. Kwa hiyo kuvamia pale, licha ya kwamba uko na title, umevamia tayari, tayari limevamiwa. Sasa lazima tuangalie pia ile swala la je, Mahali ambapo unasema unanunua, unapajua vizuri ama unanunua tu ukitarajia kwamba siku moja huenda tukafukuzwa na tukapata fidia kutoka kwa serikali? Utanunua tu mahali upate tu title, because unaweza kupata title. Title nayo unaweza kupata kutoka kwa maafisa wa ufisadi wa hii serikali tu moja, ambayo baadaye itakuja itasemekana kwamba si title ambayo ni halali. Nafikiri serikali nayo imefika mahali inajiuliza, tukianza kuwalipa fidia hawa itakuwa basi watu wanavamia tu, vamia shamba, kaeni, jengeni, serikali itakuja kuwafurusha, itawalipa. Kunao watu ambao wanadaiwa sasa hivi.
So watu wanatolewa pale bila fidia, bila chochote, toka kwa shamba la serikali. Is that where we are?
Hapo ndo tupo sasa hivi.
Watu wanaenda kutolewa Mau, ni shamba la serikali.
Ndio. Ndio.
Uwe ulinunua, uwe uko na hati miliki, uwe hauna, utatoka Mau.
Ndio. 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 Ndio.
My God.
Inadaiwa kunao watu wengi ambao waliingia tu baada ya hii harakati kuanza, wakisema kwamba hapa basi fidia huenda ikatoka. Tayari watu wakavamia tu pale kwamba ikitoka fidia basi isinipite. Ni kivumbi kimsikilizaji, nataka tuseme naye aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto, ambaye ni kiongozi wa chama cha mashinani, ambaye yeye pia ametoa maoni yake kuhusiana na hili swala, akisema kwamba watu waongee ili kuwe na maelewano, ili tuweze kuavoid purukushani katika harakati hii nzima ya kufukuza watu katika msitu wa Mau.
Hello?
Hello mheshimiwa, habari ya leo?
Yes. Safi.
Mimi ni Alex Mwakideu, hii ni Milele FM.
Oh.
Mimi ni Mzee Jalas mwenyewe, Milele FM. Karibu sana Gavana Ruto.
Asante sana ndugu.
Wow. Kuna kutokea leo watu wanafurushwa Mau,
Aha.
na wewe umetoa maoni tofauti sana ukisema watu waongee, watu wakae chini.
Aha.
Kuna mengi ambayo inasemekana kule ndani ya misitu. Kuna watu ambao wanasema ni kweli tuko na title deeds, lakini serikali naye inasema title deed ulio nayo ni ya shamba la serikali.
Yeah.
Uwe na title deed usiwe nayo, itabidi utoke. Kuna watu pia walikuja kujua kuwa fidia itawahi toka hapa ndani, wakaanza kuvamia shamba tu la Mau pale. Unaposema watu waongee, tuongee na nani? Tuongee na watu ambao walivamia shamba? Tuongee na wakazi wa pale ndani? Au mazungumzo ambayo unaitaka ni gani? Tukiwa tunajua kuwa Mau nao ni shamba la serikali na kuna watu wamevamia pale ndani. Maoni yako Gavana Ruto?
Jambo la kwanza, sina habari ya kwamba kuna watu wanafurushwa leo.
Ndio.
Hiyo sina hakika, na mimi hata wewe huna hakika.
Kweli
Hakuna tangazo imetangazwa ya kwamba watu wataanza kufurushwa leo.
Mm.
Kile kilichoonekana ni kule ni maafisa wa KFS ambao walikuwa wanatembea huko, na mimi ninafikiria wako kazi ya kawaida, wanaelekea msitu yao.
Mm.
Wacha nikueleze ya kwamba kwanza, watu ambao wanaishi kule hawaishi kwa shamba la serikali, hawaishi ndani ya msitu yoyote ya serikali.
Mm. Mm.
Wacha nikueleze ya kwamba wale watu wako pale wako kwa trust land, na trust land Kenya mzima ni sehemu ambayo ilitengwa ya kuishi na wananchi.
Mm. Mm. Mm.
Endapo kuna sehemu ambapo serikali inataka kutwaa,
Mm.
huenda serikali iko na uwezo kutwaa pahali popote, lakini watafuata sheria iliyowekwa.
Mm. Mm.
Eneo ambao watu wanaishi saa hii haimilikiwi na KFS hata kidogo, na endapo mtu ya KFS atajaribu kufurusha watu kule, atakuwa amevunja sheria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo sio mahali ambao wanamiliki. Kazi ya KFS ni kuchunga msitu ya serikali, ambaye msitu ya serikali iko na gazette notice ya kusema hapa ni msitu.
All right.
Na hiyo inajulikana na kila mtu. Na kama kuna mtu ambaye ameenda akaishi ndani ya msitu ya serikali, sisi hatutetei watu kama hao.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaishi katika msitu wa serikali sasa hivi.
Lakini hakuna mtu ambaye anaishi ndani ya serikali, msitu ya serikali. Hii ni uongo, propaganda tupu ambaye inaenezwa na sehemu ya viongozi wa Narok wengine, na inaenezwa sana na waziri mmoja ambaye anaitwa Tobiko.
Hebu nikuulize mheshimiwa.
Hapo sio, wacha nikueleze tena, title deed ambayo iko na watu saa hii ni third party. Hapo ilikuwa group ranches ya Wamasai, na Wamasai wakauza sababu hawezi ishi kwa shamba ambaye miti ni mingi, wanapenda mahali ya kulisha ng'ombe. Kwa hivyo hapo si msitu hata kidogo. Lakini kama msitu ni mahali iko miti mingi, basi hata Kileleshwa ni msitu, hata huko Muthaiga ni msitu, hata Karen basi ni msitu. Kama utasema pahali popote ambako kuna miti mingi basi hapo ni msitu, basi kila sehemu hapa litakuwa msitu.
Hebu nikuulize Mheshimiwa Ruto, haya maeneo ambayo naona yamekuwa targeted, Nkoben, Ilmotiok, Ololunga, Enokishomi, Enosokon, Nkaroni na Sisian, maeneo haya yote unasema kwamba hayako ndani ya msitu wa Mau?
Kwanza wewe umetaja group ranches. Group ranches ambaye ilibuniwa 1973 wakati ambapo serikali ilikuwa inaanza kugawanya mashamba ambayo ilikuwa trust land chini ya umiliki wa county councils Kenya mzima, sio Narok peke yake. Na hayo umetaja ni group ranches, na hiyo group ranches walipewa shamba lao na ikagawanywa kwa members wa hiyo group ranch. Halafu hawa wenye waligawiwa wakauza, waliuzia sio wa Kipsigis peke yao, waliuzia pia wa Kisii, pia wa Kikuyu, pia waliuzia hata wa Pokot, pia waliuzia watu ambao walikuwa wanahitaji shamba, wakaenda wakanunua kule. Na wale watu walinunua shamba walienda mpaka kwa wizara ya land wakapata search. Search ikaonyesha title ilitolewa na serikali. Sasa ile jambo mimi nasema kwa maongeo ni ya kwamba endapo kulikuweko na makosa, basi huko mbeleni, na hapo imegunduliwa ya kwamba ni muhimu sana kwa uhifadhi wa sehemu za maji Kenya hii, basi inafaa iongelewe, tujue ni watu gani wanatoka kutoka wapi mpaka wapi.
Ndio.
Wacha nikueleze ya kwamba mahali umetaja kuna MCAs watatu ambao wamechaguliwa.
Ndio.
Sehemu umetaja kuna mashule, sehemu umetaja kuna machiefs, assistant chiefs, huko kuna mabarabara, huko kuna mahospitali, huko na maendeleo ambayo imejengwa na serikali.
Ndio.
Polling centers. Wakati wa campaign hata wakubwa wa serikali walienda kule. Sasa tunachohitaji kama viongozi wa eneo hilo ni maongeo na serikali na idara mbalimbali ambao wanahusika, watueleze ukweli ni nini sasa wanataka. Lakini huwezi tumia nguvu ya serikali kwenda kufurusha watu kwa mashamba yao. Kama kuna makosa, basi hebu tukae chini tujue makosa imetokea wapi na tutatatua kwa njia gani, bila kuleta tatanisho, bila kuua watu, bila watu kusumbuliwa.
Alright. Shukran sana kwa kusema nasi leo hii Mheshimiwa Ruto, eh?
Asante ndugu.
Asante sana kwa maoni yako Mheshimiwa Isaac Ruto ambaye alikuwa gavana kule Bomet akitoa maoni yake katika kivumbi hiki.
Anayaelewa yale sehemu.
Akisema hizi zote ni group ranches ambazo serikali yenyewe iliruhusu watu kuweza kuingia, watu kuweza kuuza, watu kuweza kuishi, na wala hakuna hata mtu mmoja anaishi katika msitu wa Mau. Maoni yake yale, msikilizaji. Sema nasi katika Kivumbi, tumefungua rasmi, laini ya simu iko wazi katika 0700936000 ama 0733936000. Pia unaweza kutuma ujumbe mfupi katika 20005. Ujumbe wako mfupi tutakuwa tunausoma hapa ndani ya Milele FM.